J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Yes, kama kawaida yetu tupo katika kijiwe hapa stesheni tunazungumzia soka, na leo michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara ikiwa inatamatika. Maoni ya wadau wanachama wa soka ni nini ambacho wanakiongea siku hii ya leo? Endelea kuwa nasi, lakini pointi ya msingi, comment yako itakuwa ya msingi sana kile ambacho tunakiongea hapa. Hii ni J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Stesheni hapa wadau wengi sana wa soka ambao wanapaa wakiongea vitu vinaenda viral, vitu vinaenda mbali. Moja kati ya wadau ambao hapa wanapatikana ni Mikoi Kisugu. Huyu ni shabiki wa Simba Sports Club. Habari za asubuhi.
Habari njema, namshukuru Mwenyezi Mungu tuko salama. Siku nyingine tena Jumanne hii ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia la kuendelea kumuomba ili aendelee kutulinda pamoja na kutupa afya njema.
Leo michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara inatamatika. Tathmini yako ni ipi katika Ligi Kuu msimu huu?
Kwanza ni kumshukuru Mungu kwa sababu tunakwenda kushuhudia ligi na kwenda kuisha leo. Na kubwa zaidi, kwanza kutoa pongezi kwa Chama cha Mpira wa Miguu Tanzania kwa maana TFF, kutoa pongezi kwa bodi ya ligi, kutoa pongezi kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kutoa pongezi kwa washiriki wote wa vilabu ambao walioshiriki kuhakikisha kwamba ligi imekwenda salama. Ni jambo ambalo limeleta faraja, ni jambo ambalo limeleta furaha, ni jambo ambalo tunakwenda kumaliza ligi leo ikiwa kana kwamba inaanza. Maana yake unapokwenda kumaliza kwenye ligi, ukiona ligi ndio imeshika hatamu na moto na watu wanataka kujua na kuangalia nani anashika nafasi ya pili, maana yake kwamba imekwenda kuleta changamoto kubwa na imekwenda kuleta bashasha kubwa kwenye mpira wetu. Yaani utamu wa ligi ndio uko sasa. Watanzania leo wote milioni 60 wanakwenda kuangalia mechi moja tu, namna ambavyo mshindi wa pili anaweza kupatikana. Na huu ndio ukweli ambao usiofichika, kwa sababu Watanzania wengi wanapenda haki, Watanzania wengi wanapenda ukweli. Kwa hiyo leo wanakwenda kuangalia ukweli. Sio vizuri? Kwa hiyo unapokwenda kumalizia ligi, unapokwenda kumalizia katika utamu kama huu, maana yake kila mmoja amefanyaje? Kuna baadhi ya watu rafiki zangu hapa sasa kuwazungumza wanasema kabisa, wengine wamefikia hatua wanasema sisi leo tutatoka mapema kwenda kuangalia Simba na Azam nini wanafanya. Hii ndio ligi halisi. Na nimesema itafika mahala ukweli utaonekana. Ukweli utaonekana na uongo utafanyaje? Utaonekana. Nimetoa pongezi kwa vyama hivi. Lakini moja ya pongezi kutoka katika hivi vyama vya soka, lakini chengine nawaambia vyama tunahitaji kuona mabadiliko makubwa ligi inayokuja ili bingwa kweli aweze kwenda kupatikana. Tunapokwenda kuzungumza kwamba tuna ligi bora na lazima tumtengeneze bingwa aliyekuwa bora, bingwa ambaye anakwenda kwenda kutetea nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo hii ukiangalia miaka 4 mpaka 5 iliyopita, bingwa wa kweli aliyopatikana kwenye nchi ndio amekwenda kutengeneza standard ya football kwenye nchi. Bingwa wa miaka 4 5 iliyopita ndio ametoa kimasomaso nchi kuingiza katika makundi kupeleka timu 4. Mwenye macho haambiwi tazama, mwenye akili haambiwi nini fikiria. Lakini wenye macho wametazama na wameona namna ambavyo ligi ilivyokwenda katika nchi. Ndio nchi pekee, nitaendelea kusema japokuwa watu wanakeleka, lakini ndio ukweli. Ndio nchi pekee bingwa aliyopatikana mechi zake waamuzi wengi kufungiwa kuliko ni nchi nyingine yoyote duniani mwaka huu katika Tanzania. Hayuko mwenye akili timamu anaweza kukaa katika maiki akapinga, hayupo. Ndio bingwa pekee aliyopatikana duniani Tanzania kwenye mechi zake kadi 2 nyekundu zimefutwa. Na ndio maana wenye akili timamu juzi, nchi Tanzania na watu milioni 60. Uwanja wa Taifa unaingiza watu 60,000. Dar es Salaam peke yake na watu zaidi ya milioni 8 na something. Juzi bingwa anakwenda kukabidhiwa kombe lake pale la Magumashi, uwanja ukujaa, kiingilio bure. Buku ni bure hiyo. Ndio ukweli. Kama hutaki mimi sikulazimishi.
Ukitaka kubisha bisha, lakini kwa sababu mashabiki wa timu wenye akili timamu wamesema tutaki kwenda kuangalia nini? Dhuluma. Wakaamua kubaki wakapumzika na maisha yao. Huo ndio kweli.
Za ubingwa unazizungumziaje mikoa ya Kisugu?
No comment, siwezi kuzungumzia sherehe ambazo za magumashi za mabumbura, siwezi. Siwezi. Na bahati nzuri nimshukuru sana Mungu kwa sababu mimi naamini katika heri minallah, shari minallah. Maneno ya Kiarabu eh? Sheikh anajua bana, mbona umetingisha kichwa Sheikh? Katika kuamini hilo, Mungu alinipa nafasi, nimekwenda kuangalia ligi ya kweli kuliko kuangalia vioja. Wazalamu wamenielewa lugha ya vioja eh? Lakini siku zote huwa nasema kazi ya mtoto akila akishiba anashangilia kile alichokula, lakini aliyetafuta mpaka mtoto ale ndio anajua ametafuta kwa namna gani. Huu ndio kweli. Kwa hiyo kwa mara nyingine tena niwapongeze chama cha mpira TFF, wamefanya kazi kubwa kwenye football ya Tanzania. Mpira umechezeka, ligi ya kwanza imekwenda vizuri, ligi ya pili imekwenda vizuri, under 20 imekwenda vizuri, under 17 imekwenda vizuri, ligi ya wanawake imekwenda vizuri. Lakini chukua nafasi hii nimpongeze sana katibu mkuu wa chama cha soka Tanzania TFF, maana yake nani? Bwana Kidao. Amefanya kazi kubwa, amefanya kazi nzuri. Lakini pia niwapongeze bodi ya ligi. Katika miaka yote iliyopita, niseme kutoka ndani ya moyo wangu, asilimia 99.9 wamefanya vizuri bodi ya ligi. Niwapongeze tena kamati ya masaa 72. Katika kamati ambayo miaka miwili iliyopita mimi ndo Mtanzania wa kwanza nilikuwa natoa shutuma, lakini kwa mwaka huu nawapongeza, wamefanya kazi nzuri. Kamati ya masaa 72 imekwenda kuwafahamisha Watanzania ndani ya mpira wetu kuna haki ipo na kuna batili ipo. Nimeleweka hapo au sijui nirudie? Kamati ya masaa 72 imekwenda kuonyesha Watanzania kwenye football yetu kuna haki ipo na kuna batili ipo. Lakini niombe sana kamati ya waamuzi, inahitaji mabadiliko makubwa. Waamuzi hao wanakwenda kuwaumiza watu kwa maslahi yao. Na mheshimu sana mwenyekiti wa kamati ya waamuzi, mimi mzee wangu. Leo unapokwenda kumfungia mwamuzi kwenye mechi tatu, aliyakuwa yule ambaye aliyedhulumiwa ameshaathirika, baada ya mechi tatu mwamuzi anarudi kuja kuchezesha mechi, maana yake kuna mtu amefanyaje? Amemwathiri. Inawezekana kama haki ingetendeka kati ya mechi ya Dar es Salaam Young Africans na Coastal Union ya Tanga, Coast inawezekana sasa ingekuwa nafasi ya pili au ya tatu. Kwa hiyo kikubwa niombe sana na wadau wa mpira, kuna muda chama pamoja na bodi wanatoa nafasi ya maoni kwenda kutengeneza nini? Kanuni. Hii kanuni naomba tukaiangalie sana. Hii kanuni inahitaji mabadiliko. Lazima twende tukatengeneze kanuni ambayo itakwenda kuogopesha waamuzi na kwenda kusimamia sheria 17 ili mwenye haki afanyeje? Apate haki yake. Lakini jana nimemsikia mzee wangu Mguto anazungumzia namna ambavyo watakavyokuja mwakani kwenda kubadilisha kanuni katika swala la ushirikina kwa football. Nimwambie tu mzee Mguto, mtoto mleavyo ndivyo akuavyo, na Mungu mkono akabadilisha kanuni. Bingwa nchi wa magumashi, kamati ya masaa 72 ilisema nenda kaangalia hukumu yao, sio mimi. Wewe nichukie, lakini huu ndio kweli. Mechi ya mwisho Yanga anapigwa faini milioni 5, Simba anapigwa faini milioni 1. Lakini ukisoma pale wanasema tumepiga Yanga milioni 5 kwa sababu tabia yeye amezoea.
Karibu Monde Home Decor ni wauzaji wa bidhaa mbalimbali za mapambo ya ofisini kwako ama nyumbani kwako kwa bei nafuu sana, kama vile mazulia ya kila aina, mashuka aina zote, pazia, kava za sofa, duvet, kabati, neti na kadhalika. Monde Home Decor tuna ofa bab kubwa leo kwa ajili yako ya free delivery kwa Dar es Salaam, mikoani pia tunatuma, na bidhaa zetu zote zinadumu kwa muda mrefu. Tunapatikana Kariakoo jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0747384250. Pendezesha nyumba yako na Monde Home Decor.